So kwa Christianity vizuri hapo, belief inakuanga death marks the soul passage to eternal life.
Hii ni Ukristo sasa.
Hii ni Ukristo. Heaven, hell or or hiyo jina ya Catholic belief. Mnanipata?
Yeah.
Hiyo so belief yao kwa soul passage to the eternal life, where in heaven, hell or the Catholic belief. Rituals, the body is usually washed kama kawaida, dressed and placed in a coffin. A funeral service includes prayer, anthems, scriptures reading, and eulogy. Burial is common, though cremation is accepted by most denominations today. Unipata? Symbol, the cross represents resurrection and eternal life. Hebu tupeleke Kiswahili.
Kuna kitu nimesikia hapo na mimi ni Mkristo na nadhani si hii kitu inanifunza vitu, nadhani ndafika hapo.
Fika. Hebu nipeleke na Kiswahili. Peleke imani ya Wakristo.
Imani sasa ya Wakristo, ya Ukristo sasa.
Ehe.
Kifo ni njia ya roho kuelekea maisha ya milele, aidha mbinguni, jehanamu au toharini. Kwa Wakatoliki hiyo. Hiyo ni toharini ni kwa Wakatoliki.
Toharini. Hiyo ni Wakatoliki. Catholic belief.
Desturi, mwili huoshwa, kuvalishwa mavazi safi na kuwekwa ndani ya jeneza. Ibada ya mazishi hujumuisha maombi, nyimbo, kusoma maandiko matakatifu na hotuba fupi. Eulogy hiyo sasa.
Eulogy, ehe.
Mazishi kwa kuzikwa ni ya kawaida, lakini kuchomwa moto, cremation, kunakubalika na madhehebu mengi siku hizi. Alama ya msalaba, alama sasa ni msalaba.
Hiyo ni symbol yao. Sasa utajuaje? Utawajua kivipi?
Unawakilisha ufufuo na uzima wa milele. Na kurudisha nyuma kidogo hapa wanasema hapa nowadays kuchomwa inakubalika.
Nini? Yeah, inakubalika. Yeah. In Christianity.
Yeah.
Bado ilikuwa imekataliwa hiyo.
So kwa hizi desturi za hizi tunasoma mila na desturi kulingana na venye imekuwa tangu enzi.
Hapo awali, yeah. Ehe.
So hii cremation, hii kuchoma, nani anabadilisha hizi sheria? Inaanza kukubalika lini? Yaani ndio sasa tuseme sasa sisi Wakristo tumeanza kubali kuchomwa. Nani huyu anapitisha hizo sheria?
I think inakuanga ni kama tu
Kuna new laws za religion.
I think ni ile adapting
Juu niko sure hii inatokana na wish za watu.
wish za watu and then
Ukristo, unapata jamaa alikuwa Mkristo lakini amesema fanyeni hivi, msinizike, mnichome.
So I think ni hiyo design ya msee anakamna yake belief yake, and according to me what I think Christianity ni is the religion ambayo inakuanga like ina allow ku experiment vitu.
Kuna freedom.
Na kuna hiyo freedom.
Na saa zingine hiyo freedom huwa ina ni benefit, saa zingine ni mzuri, ingine ni mbaya.
Yeah.
Juu haujaona kitu kama hiyo kwa Waislamu.
Kwa Waislamu tumesoma hapo ni strict, kuzika ni 24 nini nini na hivi na hivi.
Waislamu huwa ni strict na dini yao, tuko hivi na hivi.
Hatuna symbol yao ni ile like there's no god like Allah, kwa coffin hakuna hiyo mambo ya msalaba nini.
So kitu naweza taka kujua ni venye pastor ama priest anaweza ongoza mazishi mpaka kwa shimo sasa kuzika.
Kwa burial ya hapo grieving.
Hata bado priest ama pastor anaongoza mpaka kuchomwa.
Yeah.
I think kwa Biblia mahali najua ni the whole idea ya kuzika ni ndio turudi kwa mchanga.
Ilikuwa hivyo.
Inafaa kuwa hivyo.
Ilikuwa dust to dust. Umenipata?
Ikuwa iko hivyo.
Iko hivyo kwa Biblia ni dust to dust, si ndio? Sand to sand.
So hapa kwa
So swali ni mtu akichomwa ni nini? Mtu akichomeka,
Chomeka umeisha.
Hiyo si ni dust bado? So dust, mavumbi kwa mavumbi.
Kuna
Kwa Kiswahili I think ndio inaelezea vizuri.
wakati wa ufufuko ni nani hawataamka?
So
Kuna wenye wanatajango hawataamka.
according to yote hapo kwa Ndio nataka kujibu hapo.
Kuna watu hawataamka.
I think according to me,
Sijui kama ni watu walikufa kwa bahari.
ama wale nini, do you think ni mwili inaamuka ama ni soul? I think hapo ndo tunafai kuongelea juu according to Christianity inakuanga hii tu ni mapambo ya dunia, but soul ndio ina matter sana, juu hata ukisikia in Islam the soul returns to God, si ndio?
Okay.
So na hapa kwa Christianity, death marks the soul passage to eternal life.
So
So kumaanisha ni soul itafufuka.
kifo ni passage ya soul from ulimwengu to
According to hiyo, umenipata? So I think zinatilia maanani kitu inaitwa soul, hazitilii maanani mwili.
Hizo ndio vitu mbili so far tumepata Islam na ziko in common.
Hadi hapo na Christianity ziko in common, zote ni
Zote ni na bado hapo kwa
soul. Kwa Kiswahili kwanza nini soul? Ni
Ni wewe soul ni
mkalimani, usisahau hapa mkalimani unasahau soul ni nini?
Oh, nilikuwa dhani unasema soul ni soul ni roho.
Roho. Mnapata? So zote Islam, both Islam and Christianity, it is a soul.
Na bado ukiangalia vitu pia ziko na in common ni kwa Uislamu wanasema afterlife yako iko determined na maisha yako
God creator, Allah. Oh, anasema it will be your faith and your deeds, yani the judge.
afterlife by one's faith na your deed. Matendo yako ya huku ndo itadetermine kama mahali utaenda. Na Christianity bado inasema soul's passage to eternal life, heaven ama hell.
A hell or ya Catholic, bado hiyo soul tu vile nini ndio ama tumepata sasa zinaambatana.
Kumaanisha bado matendo yako ndo either ni hell ama ni hell. So hizo ni vitu Uislamu zinaambatana kabisa.
Hapo tuko sawa. So kwa Christianity kama vile kama tumeona hapa ni kwamba msalaba huwa unajua watu wengi wajuangi hata msalaba inatumikanga juu ya nini?
Msalaba ina represent resurrection.
In resurrection and eternal life, kumaanisha you are Christian so you will resurrect, ndio?
Hiyo ndo symbol inatumika kwa
So swali ilikuwa ni is it the body? Hapo ndio ulikuwa umeuliza. Mimi according to me I do believe is nini, is the soul. The more important is soul.
Kitu najua ni lazima mtu akizikwa hiyo part ya mwili itarudi kwa mchanga, lazima isomwe. So wakati wana
Mchanga, mchanga kwa mchanga, kumaanisha mwili ni mchanga. Juu hata according to the Bible God created na mchanga.
na mchanga afu akatupatia hewa.
Yes. So hii hewa ndio hiyo roho, si ndio? So kumaanisha mchanga itarudi tu kwa mchanga. So hadi hapo kuna tatizo lolote ambao maybe unataka kujua kuhusu Christianity na and Islam? Tumecover those two.